Mtoto wa William James Chitemo ambaye alipotea kuanzia tarehe 28 ya mwezi wa 7, ambapo tulijitahidi kumtafuta kwa siku zote hizo kuanzia hiyo tarehe 28 mpaka kufikia tarehe 31 jana ndo tulifanikiwa kupata mwili wa marehemu, lakini aliondoka nyumbani akiaga kwamba anaenda kwenye biashara zake. Baba yeye ni mfanyabiashara wa mifugo, hivyo alienda kwenye kulangua mifugo kama kawaida na desturi yake kwenye biashara yake. Yes, lakini baada ya kwenda huko kwenye ulanguzi wa mifugo hakuweza kurudi. Hivyo mama akatupatia taarifa kama watoto kutuambia situation jinsi ilivyo nyumbani, na kila mtoto mahali ambapo alikuwepo ikabidi asogee nyumbani ili kujua nini kinaendelea. Yes, baada ya kufika nyumbani tukakuta hali halisi jinsi ilivyo. Basi kwa kushirikiana ndugu, jamii na polisi pia tukaanza prosesi za kuanza kumtafuta. Yes, tumemtafuta ndo siku zote hizo kuanzia hiyo tarehe 28 ambapo aliaga, aliondoka nyumbani alfajiri kuaga kwamba anaelekea huko, ndo tukamtafuta mpaka kufikia jana, ndo Mungu amesaidia tumebahatika kupata mwili wake, lakini akiwa amekufa, amechinjwa.
Tulipata taarifa kutoka kwa familia ya William Chitemo kwamba William Chitemo aliondoka Jumatatu asubuhi saa 12 kwa malengo kwamba alipigiwa simu kwenda kununua ng'ombe eneo la Mamboya. Yeye akiwa ni mfanyabiashara wa ng'ombe, huwa ananunua na kuzipeleka minadani. Basi aliondoka akimwaga mke wake anaenda kununua hizo ng'ombe, lakini alipotoka tangu hiyo Jumatatu mpaka kufikia jioni, yani ile pofikia kwa maelezo ya mke wake kwamba ilipofikia saa 5 anampigia simu hapatikani. Na alimpigia simu kwa sababu aliahidiana kwamba atakuja atawahi ili apeleke chakula shambani. Sasa baada ya yule mama kupika chakula, kufikia saa 5 akawa anamtafuta uko wapi ili apeleke chakula shambani. Ndo akakuta kwamba simu haipatikani. Akakaa kutwa nzima simu haipatikani, akalala. Ile asubuhi ndo akaanza kutoa taarifa kwa sababu sio kawaida yake kutoka na kulala nje. Basi kuanzia hapo juhudi zikaanza kufanyika kufata huko alikoenda. Walienda ndugu kama ndugu wamefuatilia, lakini hawajapata jibu, wakarudi. Walivyorudi ndo wakatoa taarifa rasmi kwa jamii, ikatoka jamii ya watu wengi wakafata huko, zikafanyika juhudi pia za kupiga taarifa kituo cha polisi, na polisi nao waliungana nasi. Tuliendelea kutafuta ndani ya siku 2, lakini hatukuwa na mafanikio. Na ilipofikia jana tena watu walipandisha tena huko mlimani. Lakini siku ile ya kwanza walivyoenda walifuatilia, walimkuta yule baba, walionyeshwa kwamba huyu mtu tulimuona ile alienda nyumba ile pale kwenda kununua ng'ombe. Wakamfuata yule baba akakubali, akasema kweli alikuja hapa alinunua ng'ombe wake mmoja kwa gharama ya 510,000. Lakini huyu ng'ombe alimwacha kwa malengo kwamba atakuja kuchukua siku ya Alhamisi. Ng'ombe wake huyo hapo yupo. Basi wakarudi, lakini kesho yake tena katika kufuata wakafuatilia tena mpaka huko, ndipo walipata mafanikio ya kuona mwili huo akiwa ameuawa, amekufa na wamemchimbia chini, wamemfukia.
Morogoro linapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba linafanya uchunguzi wa tukio moja ambalo sio la kawaida la mauaji katika wilaya ya Kilosa mkoa huu wa Morogoro. Tukio hilo limebainika rasmi Julai 31, 2025 mchana huko katika eneo la kitongoji cha Msega Porini, kijiji cha Uponera, kata ya Mamboya, tarafa ya Magole, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, ambapo mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la William James Chitemo Majaliwa mwenye umri wa miaka 46, mkulima na mkazi wa Mtumbatu, aliuawa na kisha kuzikwa na watu ambao wanatafutwa.